Karibu sana nyumbani Zungu.
Asante sana, nimekaribia. Sasa mbona ulinificha Shem? Angalia kuwa nilikuuliza.
Ni kweli, ila toka tukio lilivyotokea sijaishi kwa amani hapa kijijini. Nilipata fedhea na nikaona na wewe ukifahamu nitazidi kufedheheka.
Usijali Shem, tuko pamoja. Ni mojawapo ya changamoto.
Mimi nashukuru sana ndugu yangu, maana bila wewe nisingejua hatima yangu. Na karibu sana hapa. Hapa ni nyumbani kwako.
Sawa, nashukuru sana kwa ukarimu wenu, lakini mimi naomba niende.
Mke wangu, acha nimsindikize mgeni.
Sawa mume wangu, kuwa makini na usichelewe kurudi.
Mama, Sandra yuko wapi rafiki yangu? Mbona siku hizi simuoni? Au mshamfungia ndani, mmempiga mnada wa kimya kimya?
Hapana mwanangu, toka atokee yale matatizo aliyotaka kubakwa, imebidi nimfungie ndani. Nimekuwa ni mtu wa kuogopa. Binadamu sasa hivi ni watu wa kuogopa. Dunia imeisha sasa hivi.
Ila mama, nikusifie. Yaani kwenye wale watu ambao wanasema ukisikia mtu we ni mtu na nusu. Yaani umejaa. Yaani mama, mtu alitaka kumbaka mtoto wako. Eh? Yaani kwanza sijui itakuwa alikuwa ameshadabangura. Lakini umetoa moyo mweupe, umemwachia mtu kitambi kinazidi kuongezeka, yupo uraiani.
Kwani Abdi ametoka?
Mbona sasa kama unanichota maneno, wewe hujui kama Abdi katoka? Mtu anatanua tu, tunakutana naye huku ni anatunusisha tu kikwapa.
Ha? Ametoka lini? Mbona mimi sifahamu? Amani, dunia hii. Kwa hiyo Abdi ametoka na yupo hapa hapa kijijini.
Sasa mama, hilo swali usiniulize mimi. Kwa heri.
Asante kwa taarifa. Habari za saizi mwenyekiti?
Ah, salama tu mama, za utokako?
Sio nzuri mwenyekiti. Nimepata habari yule kibaka wa mjukuu wangu ametoka.
Ametoka?
Hata mimi nashangaa, inawezekana vipi atoke bila mwenye kesi? Mimi mwenyewe sijapata taarifa yoyote.
Ah, basi sawa. Acha mimi nilifuatilie hili swala ili nijue hayo uyasemayo ni kweli au la. Na kama ametoka basi mimi nitajua cha kufanya.
Sawa mwenyekiti, mimi nakutegemea. Acha mimi niwahi nikampikie mjukuu wangu.
Haya, karibu tena mama. Hii imekuwaje?
Kampiti mzee wa jembe. Vipi, kwema?
Kwema tu ndugu yangu. Vipi huko tokapo?
Sijakuona na muda mrefu sana kwa kweli. Vipi, ulikuwa umesafiri nini?
Kwa hiyo na maana hujui kipi kilichonikuta?
Ningejua nisingekuuliza.
Binadamu ni wabaya sana ndugu yangu. Nilikamatwa na polisi. Kwa muda wote ambao nilikuwa sionekani, nilikuwa kituoni.
Pole sana ndugu yangu. Kusema ukweli nilikuwa sina taarifa yoyote juu ya hilo. Na kama ningepata taarifa, basi mimi ndo ningekuwa mtu wa kwanza kuja kituoni na kukutoa. Kwa sababu wewe ni familia yangu. Wewe ni mshikaji wangu. Mchizi kichizi, tumetoka mbali sana mshikaji wangu. Ila Namshukuru Mungu kwa kuwa umetoka salama sasa. Lakini shemeji alishindwa kweli kuja kuniambia kama upo kituoni, tujue tunashirikiana vipi, tunaorganize vipi mpaka utoke, au tuna ugomvi kaka ukamzuia shemeji asije kuniambia?
Hapana, shemeji yako hana makosa, yeye mwenyewe ni binadamu pia, huenda atakuwa amegafirika.
Lakini huko kituoni walisema tatizo kubwa ni nini?
Ndugu yangu, kwa sasa nimechoka, naomba nikapumzike.
Basi sawa ndugu yangu, wewe nenda kapumzike. Lakini nadhani unafahamu fika kuwa mimi nimesomea mambo ya sheria, mambo ya reproduction na balanced diet. Sasa hao maaskari watakapokuja tena sasa hivi tusiwachekee. Wakwambia twende kituoni, waambie siendi mpaka nimpigie mwanasheria wangu. Mimi nitakuja, nitaongea nao vipengele vya sheria, vipengele na mafungu yake, ili twende kisheria.
Karibu kipenzi.
Asante sana malkia wangu. Nimekumisi sana.
Uache kumisi mkeo nimisi mie kweli.
Wewe ndo amani ya moyo wangu. Ndio maana hata nilipotoka polisi nimeanza kuja kwako kabla hata kwa mke wangu. Ndio hapo sasa utagundua kwamba una thamani kubwa kuliko hata mke wangu.
Nafurahi kwa kunipa hiyo thamani. Kwa hapa ndo unaenda kwa mkeo sio?
Hapana, nitalala hapa hapa kwa ajili yako, maana si unajua nimemisi vitu vizuri.
Na vipi kama mkeo akijua umelala hapa? Haitoleta shida kweli?
Kwa hilo ondoa shaka, maana najua bado nipo kituo cha polisi.
Basi sawa mpenzi wangu. Karibu ndani. Ngoja nikuandalie maji ya kuoga.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Kwa hiyo ulivyomsindikiza Zungu ukaona ulale huko, unijie mimi asubuhi?
Hapana mke wangu, baada ya kuachana na Zungu nilikutana na Kipara, tukapata kazi, tukajikuta tumelala huko huko.
Kipara?
Kipara, kwani kuna tatizo?
Hapana, hakuna tatizo, ila naomba ujiandae twende kwa mjomba, maana alisema ukirudi nikwambie ana mazungumzo na wewe.
Sawa mke wangu, subiri nikajiandae.
Naona wapenda nao mkiongozana. Nikiangalia huku sasa namuona Ndalo, huku namuona Tunda. Nikirudi tena kidogo kwa mbali, huku namuona Paula, huku namuona Mario, mzee wa hakuna matata.
Bwana kaka, si unajua tena tunatembea tembea kidogo, tunanyosha miguu.
Hivyo ndio inavyotakiwa. Hapo ndo tunapata maana ile wanayosema wawili wakipendana adui ana nafasi. Yaani hapo maadui wanabaki wanawaangalia, wanawazumu, lakini hakuna chochote watachofanikiwa juu ya mapenzi yenu. Kusema ukweli, kapo yenu ina animation, inavutia kiukweli.
Kwa hiyo ulidhani mume wangu hatotoka? Ukaona haitoshi, ukamchukua ukaona umrudisha asubuhi.
Kumrudisha asubuhi kivipi shemeji? Mbona unanichanganya?
Usitaki kuniambia jana ulikuwa na mume wangu?
Mimi mara mwisho nilikutana naye njiani, akaniambia anatoka kituoni anaelekea kupumzika nyumbani. Sasa hayo maswala ya kulala nje mnanichanganya.
Mke wangu, mke wangu nisubiri. Sasa rafiki yangu, umeshindwa hata kunitetea.
Sasa hapo nakutetea nini? Fanya wewe ndio mimi, ungefanya kitu gani?
Nilikukataza nini na wewe umefanya nini? Nakuuliza, nilikukataza nini na wewe umefanya nini? Na hiyo silaha umepata wapi?
Lakini mkuu,
Lakini nini? Wewe unahisi mimi sina akili kukukataza hili swala? Nipatie hiyo silaha. Na hili swala likijirudia tena, nitajua nini cha kufanya.